Ground ya hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Sekuru, safari ya kuunda serikali ya 2027 imeanza. Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane na tupendane na tuketi chini, tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii muungano wetu ndio itaunda serikali ijayo. Na kwa hivyo ni wazi ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo. Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua. Tunamjua. Kwanza mimi namuonea 18. Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naomba Wakenya. Mimi naomba Wakenya mtulie. Mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara. Si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi mmoja na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us. But the most important thing, ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye ana shida akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza. Kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi, Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini? Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hao watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie agenda. Wewe panga agenda yako ya wizi. Panga agenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na agenda, na agenda ya kwanza ndio Kenya iboreke, ndio kazi iendelee, ndio Kenya isimame. Lazima wewe ukuwe one term. Harambee! Watu wetu wa Ukambani, politics is a game of mathematics. Tumekubaliana? Politics is a game of, mtu asikudanganye.
Ni hesabu, na lazima tufanye hesabu, na hesabu tumefanya, na hesabu imekamilika. Nyinyi nataka kumtangazia yenu sasa, mfanye yenu, wengine mtuachie yetu. Unajua huyu William Ruto anamdharau huyu Kalonzo, si mnajua? Na anadharau Wakamba.
Wote wanaume walio hapa Tseikuru, harambee! Hey! Kwanza niseme niko hapa na watu wengi kutoka Western, lakini sababu ya muda sitawaalika, ila tu nipeane salamu. Nimekuja na salamu za ndugu yangu Dr. Mukhisa Kituyi kutoka kule Bungoma, na Bungoma wamesema one term. Kitui mnasemaje? Salamu kutoka Kitale, ndugu yangu natembea na timu yetu huko, wamesema Kitale wamesema one term. Kitale Trans Nzoia wamesema one term. Machakos mnasemaje? Nilete salamu za ndugu yangu Philip Kisia kutoka Vihiga County. Vihiga wamesema one term. Makueni mnasemaje? Hey, hii imeenda bwana. Riggy G, hii imeenda haki ya Mungu. Sasa kama Ukambani yote imesema ni one term, Western yote wamesema ni one term, Embu wamesema one term, Meru huyu Munya Linturi wametuambia ni one term, na Mrima mwenyewe ako anakuja hapa, kaunti 10 wanasema tayari tuna count kaunti 30 na zote ni one term. Si basi huyu jamaa mambo yake yamekwisha? Aende asiende jamani? Mumeamua Kasongo aende? Mumeamua Kasongo asonge? Basi mimi nina machache ya kusema, na sababu vile mimi nimeona Kenya nzima. Kenya nzima imeamua William Ruto ni one. Hata Oscar Sudi rafiki yake, nimemsikia Oscar Sudi akisema haya mambo vile yanaenda, hawa watu inaonekana watatutoa na huenda wakatufunga. Yaani tayari wenyewe wamejua wameiba kuiba, wamefanya ufisadi kupita kiasi, na wanajua ya kwamba serikali ijayo iliyo hapa Tseikuru ikiingia, wao wako tayari wenyewe kwenda jela. Leo nataka niwaambie hivi, wenzetu wa broad based, yes, mnaweza iba pesa, yes, mnaweza iba mashamba, that is recoverable. Lakini vile Bishop amesema hapa Tseikuru siku ya leo, msidhubutu kuiba kura ya Wakenya. Riggy G ametoa onyo juzi, na mimi nasikia wengine wanaanza kutoa vitisho kwa Riggy G, eti wanataka ati kufika Jumamosi awe arrested, awekwe ndani. Mimi leo nataka niwaambie wenzetu wa broad based government, sababu kuna wengine pale kama Oscar Sudi hawaelewi Kiingereza sana. Si mnajua Wamalwa anaelewa Kiingereza? Let me teach you some English, Bwana Oscar Sudi. There is something in English called paraphrasing. When you paraphrase, you don't own the words. You are quoting someone else. Bwana Riggy G, our second deputy president, paraphrased someone called Kriegler. Kriegler alisema hivi ya kwamba if Kenya does not address the electoral concerns that have arisen from the electoral chaos, then come the next general election, that election will make 208 January chaos look like a Christmas party. That is what judge kutoka mzungu kutoka Afrika Kusini alisema, na Riggy G amequote huyo mzungu.
So he only paraphrased. And today from Tseikuru, from what our bishops have said today, we want to tell William Ruto, if you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Sababu wewe ukifanya Kenya iende down that road tupoteze maisha. Mali we can recover. Mashamba mnaiba we can recover. And we have enough.
Na vile ndugu yangu former prime minister amesema ananijua sana, na ni kweli. Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele, alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana na nimemsoma sana, ndio nilimshinda akiwa na Uhuru. Namjua sana, na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi. I know that. Si namna hiyo? So sasa sisi kwa sababu tunajuana, si ndio? Wewe unanijua, mimi nakujua. Tumekubaliana sasa wabunge waende waongee, si namna hiyo? Wapangane huko bunge, wacha mimi ning'ang'ane na hii kazi.
Nĩ ũguo mwatwamũkĩra, mwatũkenerera na nĩ twacokia ngatho. Ngwenda kwĩra andũ a parish ĩno pongezi sana, mĩaka 25 nĩ mũrutĩte wĩra mwega, mũthiĩ na mbere na ũtungata, mũthiĩ na mbere na gũkũria kanitha witũ. And Father in charge, pongezi, na twĩ hamwe mũno na nĩ twacokia ngatho. Reverend Father Simon, pongezi, nĩ wĩra ũcio mwega ũrutĩte wa ũtungata, na ũthiĩ na mbere, tũkũhoera Ngai akũige matukũ maingĩ, akũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũthiĩ na mbere na gũtungata andũ aitũ. Family ici ciĩ haha, na nĩndakena mũno tondũ maica ma gĩcagi nĩ maica rio marĩa ithuĩ tũĩ. Atĩ rĩrĩa magwĩtagwo haha, mũtumia etirwo rĩtwa amba kũhinda tondũ nĩ ariganĩrwo rĩtwa rĩake tondũ etagwo nyina wa ng'ania. Na macio nĩmo maica ma gĩcagi na nĩ maica mega. Ũkaigua mũthuri nake erwo agwete mũtumia wake amwĩtaga nyina wa ng'ania, ndararirikana rĩtwa rĩake. No ũguo nĩguo tũikaraga na nĩ mũikarĩre mwega mũno wa gwĩtaga atumia aitũ na marĩtwa nyina wa ng'ania, ithe wa ng'ania, handũ ha kũmatengũra. Niĩ njuge nĩ ndakena mũno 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 nĩ gũkorwo haha our sisters and everybody else. Nĩ twacokia ngatho na nĩ tũrĩũka rĩngĩ gũcera na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ mahoya manyu marĩa mũtũhoeire. Nikisema tu kwa kifupi, kwa kifupi sana, hiyo barabara ya Bauman mpaka Charagita, mimi nilikuja hapa na rais tukaanzisha. Baadaye MC akanipigia masimu akaniambia Matinga imetufuata. Nikamwambia rais, ile barabara tumeanzisha, Matinga imetufuata, tunaonekana sisi ni watu ya uongo. Rais akaniambia wewe achana na mambo mengine, ni siasa tu. Sio lazima tufanye ile tunasema hii ni siasa, uchaguzi uko mbali. Ndio mimi niseme tumehangaika sana pale na William Ruto kwa uongozi ya uongo. Hii Nyandarua amekuja karibu mara 9. Na ile mambo yote tuliahidi watu ikakuwa ni uongo. Na mimi nikakuwa na matatizo kubwa kwa sababu mimi ndio nilikuja hapa kumwombea kura na kumuuliza rais, watu ya Nyandarua wanalalamika. Kwa hivyo hiyo maneno ya kudanganya wananchi ni mambo ambayo haifai. Kwa hivyo mimi nataka niombe msamaha watu ya Nyandarua. Mimi ndio nilete huyu William Ruto hapa nikasema ni mtu mzuri. Nataka mnisamehe kwa sababu amekuwa mtu ya kutudanganya na kutuhangaisha. No ndimwire gutire mbura ĩtekaga atĩa? Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Noguo seneta witũ Methu arauga rĩu aretwo General Matenjagwo araugire nĩ akenjwo twarugũria kĩama. Njuge ũguo Methu arauga No nginya twibange wega na ithuĩ nĩ twahenirio, no nĩ tũrehe mwĩhoko tukauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mabatha maya na mabishopu nĩ mahenirie andũ aitĩrĩre maguta rĩ, niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩ ũ? Koguo rĩ, Mũgĩkũyũ augaga gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Ũru nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũkwenda twĩbange wega? Twĩbangĩte wega mũno. Mahĩtia marĩa twekire manene mũno nĩ gũthiĩ ngari na ũhiki wene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu nĩ twĩ na ngari itũ, mweri wa gatano nĩ tũgũtangatha nĩgetha tũthondeke nyũmba itũ wega. Tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩroka, tũthiĩ tũrĩ andũ ogĩ na twĩbangĩte wega. Ngwenda gũcokeria MCAs aitũ ngatho a Nyandarua, Speaker, leader of majority, leader of minority and our MCAs. Aya MCA nĩ marekire andũ a Nyandarua gĩtĩo tondũ nĩ maregire kwendia rũrĩrĩ nda ciao. Ambunge anyu makĩendia rũrĩrĩ 500,000. MCA aya makiuga matingĩendia rũrĩrĩ. Koguo nĩ mũkũrora andũ a Nyandarua arĩa makinyĩtie ikĩro mũmambatĩrie, arĩa angĩ mũmakindĩre, tondũ nĩ maronanirie ũtongoria mwega atĩ matingĩendia rũrĩrĩ nda ciao. Namo andũ arĩa marendirie rũrĩrĩ nda ciao nĩ mũmoĩ. Kahinda gakinya nĩ mũĩ ũrĩa mũgwĩka. Kana mũtiũĩ? Kana mũtiũĩ? Tondũ thĩna ũrĩa tũrĩ, irima rĩrĩa tũrĩ, mbara ya Mau Mau Vicar General ndĩaritũhire tondũ mũthũngũ arĩ no ũrũme mũingĩ kana indo cia mbara. Mbara ya mũthũngũ ĩngĩathirire na mwaka ũmwe, yaritũhirio nĩ ngati na tũkũnia, tondũ acio nĩo makunyanagĩra Mau Mau. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, Rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sasa tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuangaisha kanisa la Kristo na kuangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe umetembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee mahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever.
So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si uachane na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno naendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa.